Katika kijiji kidogo cha Mwikasi ndipo nilipozaliwa. Tabasamu la kupendeza lakini mwenye macho yaliyoficha huzuni kubwa. Nililelewa na baba yangu Mzee Baraka baada ya mama yangu kufariki nikiwa mdogo sana. Baba yangu alijulikana kijijini kama mzee wa heshima, mkarimu na mtu wa dini. Alikuwa mshauri wa wengi na kila mtu aliamini kwamba alifanya kila kitu kwa nia njema. Siku moja niliamua kufanya usafi wa ghalani, mahali ambapo baba yangu aliweka vitu vya zamani. Wakati nikiangalia sanduku la chuma lililokuwa limefunikwa na vumbi, nilikuta kitabu cha zamani chenye ngozi ya kijivu. Kitabu hicho kilikuwa na maandishi ya ajabu yaliyoandikwa kwa lugha isiyoeleweka, pamoja na michoro ya kutisha ya wanadamu wakiteswa. Nilishangaa, lakini moyo wangu uliniambia kitabu hicho hakikuwa cha kawaida. Nilichukua kitabu na kwenda kwa rafiki yangu wa karibu, Nuru, aliyekuwa mwanafunzi wa fasihi na lugha za kale. Nuru alichunguza kitabu hicho kwa saa kadhaa na hatimaye aligundua kwamba kilikuwa ni mwongozo wa kafara za kishetani. Ndipo nilipoanza kuunganisha vipande vya maisha yangu. Nilikumbuka jinsi baba yangu alivyonikataza kuingia katika chumba fulani kwenye nyumba yetu. Nilikumbuka pia nilivyokuwa nikimwona baba yangu akiongea peke yake usiku wa manane huku akiweka vitu vya ajabu katika vibuyu. Nilishtuka nilipogundua kuwa kwenye kona moja ya chumba hicho kulikuwa na picha ya mama yangu. Pembeni mwa picha hiyo kulikuwa na maandishi ya ajabu yaliyotafsiriwa kama kafara kwa ajili ya utajiri wa familia. Kwa msaada wa Nuru, niligundua kwamba mama yangu hakufa kwa ugonjwa kama nilivyokuwa nimesimuliwa. Badala yake, alikuwa ametolewa kafara na baba yangu ili apate mali na nguvu kijijini. Ndiyo maana baba aliheshimika sana na biashara zake zilikuwa zikinawiri bila matatizo. Nilikumbuka pia jinsi nilivyokuwa nikisikia sauti za ajabu za maombi kutoka kwa baba yangu kila mwaka usiku wa siku aliyozaliwa. Nilihisi kwamba maisha yangu pia yalikuwa hatarini. Nilipogundua hilo, nilipanga mpango wa kutoroka. Hatua ya kwanza, nilitafuta kazi ili niweze kupata kujitegemea. Baba yangu alikasirika sana aliligundua hilo. Alisema hakuna nilichokosa nyumbani kwetu. Nilikaidi na kuendelea na kazi kama kawaida, huku nikiweka akiba yangu. Siku moja niliota ndoto nikimwona mama yangu. Alikuwa analia sana akisisitiza niondoke nyumbani, kwani nipo katika hatari kubwa. Nilipostuka sikutaka kupoteza muda, niliamua kiondoka siku hiyo hiyo. Nilichukua mkoba wangu mdogo na uliokuwa na akiba ya pesa na nguo kidogo na kuondoka usiku ule ule. Nilipita porini bila kuogopa. Barabara ilikuwa inatisha lakini sikujali. Nilitembea muda mrefu bila mafanikio ya kuiona barabara kuu. Nilitembea usiku kucha, ajabu palipokucha nilijikuta nipo uwanjani nyumbani kwetu. Nilishtuka sana nikijiambia labda naota, lakini ilikuwa kweli. Nilipotazama pembeni nilimuona baba yangu akilisha kuku bila wasiwasi. Akanitazama kisha akaniuliza kwa kejeli, unafanya nini nje? Leo hauendi kazini? Nilimsalimia na kumwambia leo siendi, nimechoka sana, kisha nikaingia ndani. Sikuwa sawa kabisa, nilikuwa na mawazo sana. Siku ile ilikuwa ngumu sana kwangu kwani niliona mwisho wa maisha yangu. Inawekanaje hii nimetembea usiku kucha najikuta nyumbani tena? Niliamini sasa baba yangu alikuwa amedhamiria kunimaliza. Mida ya jioni nilitoka kwenda kwa Nuru. Nilimsimulia kila kitu, akashangaa sana na kunipa habari natakiwa kuwa makini sana na baba yangu, kwani atanimaliza. Pia alinipa habari baba yangu alimfuata mchana wa siku ile na kumuonya aache urafiki na mimi. Kusikia hivyo nikazidi kuchanganyiwa na kurudi nyumbani. Nilimkuta baba yangu ameketi nje akinisubiri. Alinikata jicho na Niliingia ndani na kulala moja kwa moja, sikuwa na hamu ya chakula kabisa. Usiku ule sikupata hata lepe la usingizi, nilihangaika mpaka kukacha. Niliamua niendelee na maisha huku nikijipanga upya. Niliendelea na kazi kama kawaida. Siku moja niliota mama yangu ananipa kidani na kusema nikivae nisiwahi kukivua, hapo nitakuwa salama. Pia baba yangu asikione.
Nilipoamka asubuhi nikakuta kweli nimevaa kidani kile. Nilisema kweli haya ni maajabu. Nilijitahidi sana kukificha. Mpaka siku moja nilipokisahau bafuni, niliporudi kuangalia sikukikuta. Nilitamani nimuulize baba lakini nikaogopa. Siku ya kuzikwa hai imefika, niliamka mapema. Siku hiyo niliamka mapema na kwenda kazini, lakini moyo wangu ulikuwa mzigo sana. Nilikuwa na mawazo kwa sababu nilipoteza kidani changu. Nilifanya kazi kama kawaida, lakini siku yangu haikuwa nzuri. Nilifunga kazi mapema na kuondoka. Nilipokuwa njiani nilipatwa na woga sana kwani mvua kubwa ilinyesha na radi. Ghafla giza nene. Ndipo nilipojipata ndani ya kaburi nikiwa hai. Nilivyofanikiwa kutoka pale nilienda moja kwa moja hadi nyumbani. Sikumkuta baba yangu. Muda kidogo wanakijiji wanakuja kuniita. Wakanipa taarifa baba yangu amekutwa mtoni akiwa amekwisha kufa tayari. Kama mtoto nilisikitika sana lakini sikuwa na jinsi. Tulimzika baba yangu. Ajabu ni kwamba mvua kubwa ilinyesha sana siku ile na kaburi lake lilijaa maji. Tulimzika hivyo hivyo. Nilianza maisha yangu mapya nikiwa na furaha kwani jinamizi la kifo lilitoweka. Mwisho.